Najua ni taarifa ambayo hata sisi tunaiona. Unajua kwa sasa Selemani si mchezaji wetu tena, ni mchezaji ambaye alishauzwa kwenda kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo wenye nafasi nzuri ya kuzungumzia jambo lake ni watu wawili. Moja ni Wydad wenyewe, mbili uongozi ambao unamsimamia. Lakini ukiniuliza mtazamo wangu kwangu mimi na sera ya timu yetu, tulikuwa hatutamani kumuona Selemani Mwalimu akirejea tena nyumbani Tanzania, kwa sababu alishapata nafasi kwenda nje ya Tanzania, amepata nafasi pia ya kucheza mashindano makubwa ya vilabu duniani, tayari alishaonekana. Kwa sisi tamaa yetu tulitamani kuona aendelee kuwepo kwenye mazingira yale yale ambayo ni nje ya hapa nyumbani. Lakini mwisho wa siku mpira unachezwa popote, mpira una njia zake. Kuna wakati mwingine ili ufikie lengo lazima upite njia ngumu na njia zingine ambazo pengine watu wengi hawakuzitarajia ili kuweza kuyafikia malengo. Ukipima ukubwa wa Wydad na ukubwa wa Simba utagundua kwamba Wydad ni timu kubwa kuliko Simba kimafanikio kwa maana ya soka la Afrika, lakini hata kwa maana ya kifedha Wydad wako juu kuliko Simba. Lakini mwisho wa siku kama mchezaji lazima utazame wapi pana manufaa zaidi yakiwemo ya kifedha pamoja na kupata nafasi ya kucheza. Akirudi nyumbani sawa, kwa sababu yeye atakuwa ameamua. Mwisho wa siku yeye ndo anafanya maamuzi ya mwisho na management yake. Lakini sisi ukitupa nafasi ya kushauri, tungemshauri kwamba aendelee kubaki Wydad kwa sababu ni sehemu ambayo ni rahisi kupata nafasi ya kwenda kwenye mataifa mengine, na hiyo inakwenda sambamba na moto wetu ambao sisi tunakwenda nao kwamba Fountain Gate, gateway to Europe. Yaani pale alipo Selemani ni kama vile yuko stendi sasa rasmi ya kwenda Europe. Kwa hiyo ukija huko manake umerudi tena hatua moja nyuma ili uanze kutafuta nafasi nyingine ya kwenda Europe. Lakini kwa sababu taarifa zinasema anakuja kwa mkopo wa msimu mmoja na atarejea tena Wydad, sisi tunaomba aperform ili arejee Wydad akapate nafasi ya kucheza ili aendelee kwenda kwenye maeneo mengine makubwa makubwa na tupate wachezaji wengine wengi ambao wanacheza soka barani Ulaya.
Kuna chochote kitu ambacho mnapata kwenye.
Sasa hiyo ni ya kiofisi Latifa ya. Ni kweli lazima nikiri kwenye ofisi hii Rais wa Fountain Gate Japhet Mboto Makau alizungumza na waandishi wa habari juu ya kuingia makubaliano na klabu ya City FC kutoka pale Abuja. Makubaliano ya kufanya mabadilishano ya wachezaji, kwamba wachezaji kutoka Nigeria waje kwenye timu yetu na wachezaji kutoka kwenye timu yetu waende Nigeria kwenye timu yao. Kwa hiyo tarajieni kuona wachezaji wengi wa Nigeria kwenye timu yetu msimu huu, lakini sitaki kuhalalisha kile ambacho mlikiona wiki mbili zilizopita pale airport, idadi kubwa ya wachezaji ambao walitajwa na kuja kwenye timu yetu kwamba ni hao. Lakini nakiri na halalisha kwamba kuna idadi kubwa ya wachezaji wa Kinigeria ambao mtawaona kwenye timu yetu, kwa sababu tayari tuna hayo makubaliano na City FC ya Abuja ambayo itatuletea wachezaji, na wachezaji wapo na ni vyuma kweli kweli. Kuna mtu anapiga Mbagala Gongo la Mboto, mtamuona. Kuweni tu na utulivu, tutawatambulisha na mtafurahia kile ambacho kitaletwa na hao wachezaji kutoka kwenye project yetu ya City FC Abuja, Fountain Gate Tanzania.
Bila shaka na wachezaji wengi wa Kitanzania kama 10 wako Nigeria kwa sasa.
Sasa hiyo ni process. Tumeanza kwanza na wa Nigeria kuja kwetu, kisha na sisi tuangalie je, tuna wachezaji gani ambao tunapaswa kuwapeleka City FC ya Abuja, kwa sababu system yetu tayari ishakuwa kubwa zaidi ya City FC ya Abuja. Lakini kwa nini tumefanya hayo mashirikiano? Wengi mnafahamu kwamba Nigeria ni miongoni mwa mataifa makubwa ya Afrika ambayo yana wachezaji wengi sana ambao wanacheza soka Ulaya. Kwa sisi kujinasibisha nao itatutengenezea urahisi wa kutimiza lile lengo letu la kwamba Fountain Gate iwe ndiyo njia panda ya kwenda Europe na mataifa mengine ambayo yameendelea kisoka.
Mbuzi msimu.